Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Huu ni mwaka wangu, ni mwaka wangu, ni mwaka wangu. With me has billion, has billion. E bwana, unaambiwa pale ambapo maji yanakuwa yamefika shingoni, hauna budi kunyosha mikono juu na kuomba msaada kwa watu ambao wanakuwa wako karibu zaidi na wewe, au sio? QBOY Msafi leo ameamua kwenda kwa vyombo vya habari rasmi kabisa kwa ajili ya kutangaza juu ya kitu ambacho kimekuwa kikimsumbua kwa muda mrefu zaidi, cha chuki binafsi alizozijenga dhidi ya Wasafi, dhidi ya Diamond Platnumz na dhidi ya management nzima na familia ya Chibu Dangote almaarufu kama Diamond Platnumz. Huu ni mwaka wangu, ni mwaka wangu. Lakini sasa ili uweze kuipata hii habari kirahisi zaidi, cha kufanya hakikisha unabonyeza hiyo button ambayo imeandikwa subscribe, na ukishafanya hivyo kitakuja pia alama kikengere, unakibonyeza mara moja tu, and then HB has billion. I'm coming to you with this information in detail.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Yo, mambo vipi TZ, mambo vipi Tanzania? E bwana, leo nimebidi nikusogezee pia baadhi ya habari ambazo zina trend zaidi kwenye mitandao ya kijamii, na ni habari ambazo zinamhusu moja kati ya wasanii wa kizazi kipya, yani wasanii wa mziki wa kizazi kipya nchini Tanzania. Na hapa tunamzungumzia Straight, moja kati ya vijana ambao wanaenda kwa jina la QBOY Msafi. QBOY Msafi ni jina ambalo lilikuja tu mara baada ya yeye kuweza kutoka katika recording label kubwa zaidi lile ya Wasafi ambayo inafahamika zaidi Tanzania, na moja kati ya sababu kubwa zaidi za msingi ambazo zilimfanya aondoke ni mara baada ya kuweza kukorofishana na the CEO, inamzungumzia Diamond Platnumz almaarufu kwa jina la Nasibu Abduli kama alivyopewa na wazazi ama Chibu Dangote. Leo ikiwa ni majira fulani hivi ya mchana mapema tu, QBOY Msafi ilibidi tu aweze kuongea na baadhi ya vyombo vya habari nchini Tanzania, na aliweza kuviitisha yeye mwenyewe kama sehemu ya kuweza kuwahitaji ili aweze kuvitumia kama sehemu ya vyombo vya kuombea msamaha zaidi juu ya kile ambacho kilijitokeza kipindi cha nyuma cha yeye kuweza kugombana na moja kati ya meneja mkubwa zaidi, namzungumzia Babu Tale, pia na bosi mwenyewe wa Wasafi, na bila kusahau pia familia nzima ya Diamond Platnumz ambayo ilikuwa karibu zaidi na yeye, pia pamoja na uongozi pamoja na kampani yote ambayo alikuwa nayo kipindi kile ambacho alikuwa bado yuko kwenye ile recording label ya Wasafi Classic Baby. Wakati QBOY Msafi anaomba radhi, aliweza kusema kwamba yeye kwa upande wake anajuta sana kuwa nje ya WCB. Yani maisha ambayo anayo sasa hivi yamekuwa ni maisha ya majuto, kwa sababu hakuwahi kufikiria kwamba angeweza kufikia level ya maisha ambayo anayo kutokana na level ya maisha ambayo alikuwa nayo kipindi hicho, kipindi ambacho alikuwa yuko chini ya WCB na alipokuwa yuko karibu zaidi na Diamond Platnumz, na ndio kipindi pekee ambacho alitegemea kuona maisha yananyoka zaidi, na anaendelea kuwa moja kati ya vijana ambao ni vijana wanaoenda kufanikiwa kwa miaka kadhaa ya usoni. Na kama unavyofahamu, mara nyingi ukiwa karibu zaidi na Diamond Platnumz, actually kama ni mtendakazi lazima mafanikio uyaone like that way. Sababu kubwa kabisa ambayo imemfanya aweze kuomba msamaha, amesema kwa sasa hivi anachokihitaji QBOY Msafi ni kuweza kuhitaji usawa baina ya WCB na yeye mwenyewe, akiwa anazungumzia recording label nzima ya WCB, lakini pia kuweza kuomba usawa uweze kuwepo kati yake yeye pamoja na Nasibu Abduli kama boss wake na kama brother wake, kama alivyoweza kuongea yeye mwenyewe, I mean kama kaka yake wa karibu zaidi.
With me has billion.
Lakini hakuweza kumsahau pia Babu Tale ambaye ndio kiongozi mkubwa zaidi wa WCB, I mean mmoja kati ya mameneja wenye nguvu zaidi kwenye ile recording label ya WCB ambayo inatamba kwa kipindi hiki hapa. Wakati QBOY Msafi akiwa anaendelea kuomba msamaha juu ya kile ambacho kilikuwa kinaendelea, aliweza pia kumgusia Mkubwa Tale, Amini Mkubwa Fela pia na Babu Tale kama nilivyokuambia hapo mwanzoni kabisa, lakini pia kuweza kumsahau Mama Diamond Platnumz ambaye amekuwa ni kiungo kikubwa zaidi, I mean ni mtu mwenye mchango mzito zaidi kwenye maisha ya Nasibu Abduli alimaarufu kama Diamond Platnumz.
With me has billion. Huu ni mwaka wangu.
Unaambiwa kwa kipindi ambacho QBOY Msafi amekaa nje ya WCB na mpaka sasa hivi tukisema tunahesabu ile miaka ambayo imepita, yapata takriban ni kipindi cha miaka 3 kwenda miaka 4, anajutia kwa kiasi kikubwa zaidi kwa sababu anasema ya kuwa vile ambavyo yeye alikuwa anajiona kipindi ambapo alikuwa yuko ndani ya WCB Wasafi imekuwa ni tofauti kabisa kabisa na jinsi ambavyo anajiona sasa hivi akiwa yuko nje ya WCB Wasafi.
With me has billion. Ni mwaka wangu.
Na alikuwa na swali moja tu ambalo aliweza kuulizwa, je, unahisi kwamba kwa sasa hivi ambapo uko nje ya kundi la WCB Wasafi unajiona mzuri zaidi, yani maisha yamenyoka, ama unafanya kile ambacho kilikufanya utoke, ama unahisi kwa sasa hivi unaishi maisha magumu zaidi ukijilinganisha na kipindi ambacho ulikuwa ndani ya WCB?
With me has billion.
Na of course jibu ambalo alitoa QBOY Msafi alisema kwa sasa hivi kiukweli kabisa anajutia kuwa nje ya WCB kwa sababu vyote vikubwa zaidi alivyoweza kuvipanga vimekuwa ni tofauti na vile ambavyo yuko.
Huu ni mwaka wangu.
I mean, kwa yale mipango yote ambayo alikuwa tayari ameshaiweka, yale malengo yote ambayo alikuwa ameyapanga kwamba nikitoka ndani ya WCB naenda kufanya ABC, vyote vimefeli na maisha anayoyaishi ni different ukijilinganisha kabisa na yale maisha ambayo alikuwa nayo akiwa ndani ya WCB Wasafi.
With me has billion.
E bwana, lakini ikiwa ni kama sehemu ya kuweza kuonesha ni sababu gani za msingi zaidi ambazo ziliweza kumfanya yeye kwenda kuomba msamaha, QBOY Msafi ameeleza sababu kadhaa ambazo ni moja kati ya vigezo vikubwa zaidi ambavyo vimemfanya yeye aweze kwenda kuomba msamaha, na zifuatazo ni moja kati ya sababu kubwa zaidi ambazo zilimfanya akaombe msamaha. Na HBS Video ninaomba nisogeze kama zilivyonifikia straight kutokea kwenye kodi moja kubwa zaidi kama sosi ya kwangu, na nikufikishie ndani ya HBTV uweze kuelewa ni nini sababu za msingi ambazo zilipelekea yeye kuweza kutoka ndani ya WCB Wasafi.
With me has billion. Has billion.
Moja kabisa ilikuwa ni sifa. Inasemekana kwamba kwa kile yeye alichokuwa anakiona, alikuwa ameshaona ya kwamba ni kijana ambaye ana title yake, ni kijana ambaye ameshafikia level fulani hivi ya mafanikio ambayo kwa kifupi asingaliweza kufikiria kwamba ingaliweza kumfanya arudi nyuma kwa kiasi ambacho anacho mara baada ya kutoka ndani ya Wasafi. Lakini pia alidhani ya kwamba ana uwezo mkubwa zaidi wa kuweza kujitegemea yeye binafsi, na ni jambo ambalo sio la kweli na haiko vile, na ndio maana mpaka sasa hivi inafikia hatua anatafuta tu namna ambavyo anaweza kaomba msamaha na ikiwezekana arudishwe ndani ya WCB, I mean ndani ya Wasafi Recording Label ambapo alikuwa kipindi cha nyuma.
With me has billion.
Hiyo ni sababu ya kwanza kabisa. Sababu ya pili amesema kwamba ni kunyimwa uhuru, na kwa sasa hivi pia uhuru ambao Rahisa ananyimwa ndio uhuru ambao hana kabisa.
With me has billion.
Unaambiwa kwamba roho inamsuta kila anapoitwa leo, na especially kipindi ambacho anakuwa amechungulia zaidi kwenye kazi ambazo Wasafi wamekuwa wakizitengeneza kila siku, basi anajihisi kama ni mkosefu nambari moja kabisa duniani. Cha pili kikubwa zaidi ambacho kinamfanya aweze kuomba msamaha ni kukosa future na mipango ambayo alikuwa ameshaiweka. QBOY Msafi anakiri na kuweka wazi ya kuwa alikuwa na mipango mingi sana kwamba angalitoka ndani ya WCB basi angekuja kufanya vitu vingine vikubwa, na kwa bahati mbaya vile vitu vyote ambavyo aliweza kuvipanga kwamba atakuja kuvifanya, hivyo vitu havionekani tena kama vile ambavyo alikuwa amejiorganize. Na kikubwa zaidi pia ambacho ameweza kusema kwamba ni lazima ahakikishe kuwa kinakaa fresh, ni kuhakikisha kuwa ule uhuru sasa ambao alikuwa anaohitaji na ile future ambayo alikuwa anatamani kuiona akiwa nje ya WCB, basi narejea straight akiwa ndani ya WCB kama itawezekana, lakini anamwomba Diamond Platnumz aweze kumrudisha zaidi kwenye recording label ile ya WCB, na kama ingaliwezekana basi mambo yangekuwa ni fresh zaidi na maisha yake huenda Mungu angesaidia kanyoka kama vile ambavyo alikuwa amepanga iweze kuwa. E bwana, QBOY Msafi amechukua hiyo time ya kuweza kuomba msamaha, na kinachotakiwa sasa hivi ni kusikia ni nini ambacho Diamond atakijibu iwapo kama atakutana na hii exclusive interview. Maana hata yeye mwenyewe QBOY Msafi ameweza kukiri kabisa kwamba kuna mawili, kukubaliwa ama kukataliwa. Lakini anachojisikia vizuri zaidi ni kwamba hata kama akikataliwa, kwa sababu tayari ameweza kuzungumza kwa media kama vile alivyofanya mara baada ya kutoka ndani ya WCB, kwa sababu pia alienda kwenye vyombo vya habari na kuweza kuweka matangazo ambayo aliyaweka kuongea vile alivyoviongea, basi ana imani ya kwamba atakuwa na amani ile ambayo alikuwa anaitafuta mara baada ya yeye kuweza kutoa dukuduku na kuomba msamaha kwa WCB, team nzima ya WCB, bila kusahau management yote ambayo kwa sasa hivi inaisimamia WCB Wasafi kama ambavyo tumekuwa tukiona. Huyo ni QBOY Msafi. Hebu tuambie bwana, unahisi Nasibu Abduli anaweza kampa airtime tena ndani ya WCB, yani ndani ya Wasafi? QBOY Msafi tegemeo lake ni kurudi tena ndani ya Wasafi, japo hana matumaini ya 100%. Of course ni kama alivyosema kwamba mara nyingi muombaji hutegemea mawili, kukubaliwa ama kunyimwa.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana, mimi naitwaga HB Has Billion, yani HASBILLION Has Billion. Na kama ndo kwanza kabisa umetutembelea ndani ya HBTV, cha kufanya hakikisha umebonyeza hiyo button ambayo imeandikwa subscribe, na ukishafanya hivyo kitakuja pia alama kikengere, unakibonyeza mara moja tu, and then HB Has Billion. I will be back for another information.
With me Hasbillion.
Mara baada ya hii kupita itakuja habari nyingine.
Hasbillion.
Endelea kutune in hapa ndani ya HBTV.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.